Shukrani. Mheshimiwa Spika, tofauti na ilivyozoeleka, nianze salamu za shukurani kwa kutoa pole kwa Watanzania waliopatwa na majanga mbalimbali na misiba, nikianza na bunge ambalo liliwapoteza wenzetu Mheshimiwa Rashid Ajali Akbar aliyekuwa mbunge wa Newala Vijijini CCM, Mheshimiwa Mchungaji Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM, Mheshimiwa Richard Ndassa aliyekuwa mbunge wa Sumve CCM na Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga aliyekuwa mbunge wa kuteuliwa CCM na waziri wa Katiba na Sheria. Ninawashukuru wote hawa kwa mchango wao mkubwa kwa taifa na tunamwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amin. Aidha, natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na rafiki na marafiki waliopoteza wapendwa wao kutokana na majanga mbalimbali ikiwemo homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Natumia nafasi hii kuwashukuru watu wote walio katika mstari wa mbele kupambana na ugonjwa huu ikiwa ni pamoja na madaktari na wahudumu wa afya, timu ya serikali ya uratibu na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia fedha na vifaa kusaidia katika mapambano haya. Aidha, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa dini zetu zote kwa kuendelea kuiombea nchi yetu amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru pia wananchi wenzangu wa wilaya ya Buhigwe na Kasulu na mkoa wetu wa Kigoma kwa ujumla ambao walinilea na kunifunda kufanya kazi kwa bidii. Pia naendelea kuwashukuru wananchi wa vijiji vya Nzinje, zamani ikiitwa Zuzu, na Mayamaya hapa Dodoma kwa kunipokea mimi na familia vizuri sana. Aidha, naishukuru familia yangu na hususan mke wangu Mpaye kwa kuniombea na kunipa raha na utulivu nyumbani.
Haya makofi hayatoshi jamani.
Mheshimiwa Spika,
Samahani, samahani waheshimiwa wabunge, samahani sana.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa mke wa Mheshimiwa Waziri pale ulipo naomba usimame. Yuko wapi? Asante sana. Tunakushukuru sana kwa kulea na kutunza familia. Asante mama. Endelea, malizia Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, shukrani zangu pia wanangu, wajukuu, ndugu zangu na marafiki kwa kunivumilia, kunibariki na kunitia moyo. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru viongozi na watumishi wenzangu wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa ushirikiano mkubwa walionipa na kwa kujituma katika utekelezaji wa majukumu ya wizara na maandalizi ya bajeti hii ya Watanzania. Na kipekee ninamshukuru Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango na mbunge wa jimbo la Kondoa. Na wasihi wananchi wa Kondoa wamrudishe mama huyu kwa kura za kishindo. Wamrudishe mama huyu kwa kura za kishindo katika bunge lijalo. Ninamshukuru sana Katibu Mkuu wa Hazina na Mlipaji Mkuu wa Serikali Doto James pamoja na naibu makatibu wakuu wote na watumishi wa kada zote wa Wizara ya Fedha na Mipango. Nawakumbusha muendelee kuchapa kazi, ninawapenda na Mungu awabariki. Aidha, ninamshukuru Profesa Florence Luoga, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, kwa kusimamia sekta ya fedha kwa ustadi pamoja na naibu gavana wote watatu, Dr. Yamungu Kayandabila, Dr. Bernard Kibese na Bwana Julian Raphael Banzi. Pia namshukuru Dr. Edwin Muhede, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na naibu wake Bwana Msafiri Mbibo kwa kuvunja rekodi ya ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Lakini vile vile namshukuru CPA Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa kazi nzuri sana, ikiwa ni pamoja na kukagua mashirika yetu makubwa kwa kutumia wataalamu wa ndani kwa mara ya kwanza. Ninamshukuru pia CPA Athumani Mbutuka, msajili wa hazina, kwa kuvunja rekodi ya ukusanyaji wa gawio na michango ya mashirika ya umma kwenye mfuko mkuu. Ninamshukuru pia Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, kwa kusimamia Ofisi ya Taifa ya Takwimu vizuri. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa napenda pia kuwashukuru washirika wetu wa maendeleo kwa misaada na mikopo nafuu wanayoendelea kutupatia katika kutekeleza miradi na programu mbalimbali za maendeleo nchini. Katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha, washirika wa maendeleo kwa pamoja wanatarajia kutuchangia jumla ya shilingi trilioni 2.87. Washirika wanaotarajiwa kuchangia bajeti ya serikali ni pamoja na nchi wahisani ikijumuisha Canada, China, Denmark, Finland, India, Ireland, Italy, Japan, Korea Kusini, Marekani, Norway, Poland, Sweden, Ubelgiji, Ufaransa, Uholanzi, Ujerumani, Uingereza na Uswisi. Aidha, yapo mashirika ya fedha ya kimataifa yakiwemo Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB, Benki ya Dunia, Arab Bank for Economic Development in Africa BADEA, Global Fund, Kuwait Fund, Abu Dhabi Fund, Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU, Benki ya Uwekezaji wa Ulaya, OPEC Fund, Global Environmental Facility, Shirika la Mapinduzi ya Kijani Afrika AGRA, Mfuko wa Kukinga Hatari ya Mazingira, Climate Development Special Fund, African Legal Support Facility, Dignity, Global Agriculture and Food Security Program na mashirika ya Umoja wa Mataifa ikiwemo UNICEF, IFAD, UNDP, UNFPA, FAO na United Nations Environment Program UNEP. Napenda pia kutambua ushirikiano mzuri tulio nao na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Ni matarajio yetu kuwa misaada ya kiufundi na fedha zilizoahidiwa na hawa marafiki zetu zitatolewa kwa wakati na kwa kiasi kilichoahidiwa. Nasi kwa upande wa serikali tunaahidi kusimamia ipasavyo matumizi ya fedha hizo kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kutoa shukrani kwa viongozi, Mheshimiwa Balozi Jazi, waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Muungano Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi, naibu mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, katibu wa Bunge Bwana Stephen Gaigai, mtendaji mkuu wa mahakama Bwana Mathias Kabunduguru, naibu makatibu wakuu pamoja na watumishi wote wa wizara, idara za kujitegemea, mikoa za serikali za mitaa ya umma kwa kazi zao nzuri. Kamati hii muhimu kwa umahiri kuwa wakati wametupa na ushauri makini saidia serikali katika kuimarisha utekelezaji wa bajeti, pendekezo ya wale wenye sare za wapate ushindi usio na shaka katika majimbo.
Kati yao ninawaombea wale wenye sare za kijani wapate ushindi usio na shaka katika majimbo yao ili warejee bunge lijalo.
CCM.
Mheshimiwa Spika, pongeze na kuwashukuru wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, makamanda na askari wote kwa uzalendo na nidhamu ya hali ya juu kabisa. Naomba niwataje: Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Jenerali Venance Salvatori Mabeyo, Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro, Kamishna Jenerali wa Magereza Suleiman Mungia Mzee, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Anna Peter Makakala, Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji John William Hasunga, Mkurugenzi wa Usalama wa Taifa Diwani Athumani Msuya, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Brigedia John Julius Mbungo na Kaimu Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya James Wilbert Kaji. Hakika Tanzania na kutekeleza shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi bila wasiwasi kutokana na umahiri wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, nampongeza Dr. Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Nampongeza Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa utendaji wake makini na hususan katika kusimamia misingi ya Chama cha Mapinduzi, kuimarisha umoja, mshikamano na kutetea haki za wanyonge. Naipongeza Sekretariati ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuendelea kusimamia kufuatia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 uliozaa matokeo ya kishindo niliyoeleza hapo awali. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia nafasi hii pia kuwapongeza waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Mzee Benjamin William Mkapa na Mheshimiwa Mzee Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na wenzi wao kwa mchango mkubwa waliotoa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika taifa letu, na tunaendelea kunufaika na busara na hekima za wazee hawa katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Job Yustino Ndugai Mheshimiwa Spika, narudia na kushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Kongwa, bila kumsahau Naibu Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuendesha bunge hili kwa umahiri mkubwa wakati wote na hususan kwa ubunifu wako hadi kulifikisha bunge hili kuwa la kidijitali. Kadhalika ninampongeza sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Eliezer Feleshi, Jaji Kiongozi, kwa uongozi makini na mahiri wa muhimili wa mahakama. Mheshimiwa Spika, kwa umuhimu wa kipekee nawapongeza na kuwashukuru waheshimiwa wenzi wa viongozi wakuu wa kitaifa, Mwalimu Janet Magufuli, Bwana Amer Hafidh Ameir, Mama Mwanamwema Shein, Mwalimu Mary Majaliwa, Dr. Fatuma Ramadhani Mganga na Mama Marina Juma kwa kuwawezesha viongozi wetu wakuu wa kitaifa kutekeleza vizuri majukumu yao kwa utulivu. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Ruangwa kwa kusimamia bila kuchoka shughuli za serikali. Ni mchapakazi, ni muungwana na mnyenyekevu ambaye kwenye vikao anavyoviongoza vya baraza la kazi anajishusha kwa kutuita sisi mawaziri wenzangu. Kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima, rai yangu kwa wananchi wa Ruangwa ni kuwa wampitishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa bila kupingwa katika uchaguzi mkuu ujao. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kazi nzuri na ushauri wake kwa Rais wa Zanzibar. Naomba pia nimpongeze kipekee Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuiongoza Zanzibar kwa hekima na uadilifu, hali ambayo imewaletea wananchi wa Zanzibar umoja, utulivu na maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa kipindi chote cha uongozi wake. Tunamwombea maisha ya amani baada ya kukabidhi kijiti cha urais wa Zanzibar kwa atakayefuata. Vilevile natoa shukurani za kipekee kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hekima na mfano maridhawa wa uwezo mkubwa wa wanawake katika uongozi ambao umechangia mafanikio tuliyopata katika kujenga nchi yetu na kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba hii, naomba kutoa ushuhuda wangu juu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natanguliza kuomba msamaha wake kama baadhi ya haya nitakayoyasema asingependa niyaseme hapa. Nimeamua niyaseme kwa ajili ya kumbukumbu, lakini zaidi ili Watanzania wajue waziwazi mkuu wa nchi tuliye naye hivi sasa ni kiongozi wa namna gani, ili itusaidie kutambua na kutimiza wajibu wetu kwa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, baba huyu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kiongozi mwenye maono na uwezo mkubwa. Aidha ana kipaji cha hali ya juu cha kufanya yasiyowezekana, yaani ability to make the impossible happen. Ni kiongozi ambaye anafahamu vema kuwa ili nchi ifanikiwe kuleta mabadiliko chanya ni lazima kuvunja kabisa utaratibu wa kufanya kila kitu kwa mazoea, yaani break the status quo in order to break through. Ni jemadari anayetambua vema kwamba bila jasho hakuna tuzo. No pain, no pain, no gain. Na huu ndio msingi wa kauli mbiu ya Hapa Kazi Tu. Ni kiongozi jasiri ambaye anajiamini na ana ndoto kubwa ya maendeleo ya nchi, yaani Has no room for small dreams. Tena hana woga wa kushindwa, yani has guts to conquer the fear of failure. Na kwa sababu hizo amekuwa akituasa Watanzania tubadilike na kujiamini. Na kwa maneno yake mwenyewe amekuwa akituambia Watanzania tunaweza, Tanzania sio maskini. Mheshimiwa Spika, tangu mwanzo wa utawala wake Rais Magufuli amepambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi. Amevunjavunja mazoea ya udanganyifu uliokuwa umekithiri kila kona, kama vile watumishi hewa, mishahara na posho kwa watumishi vizuka, mikopo kwa wanafunzi ambao hawapo, madai ya kugushi ya pembejeo na marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani. Rais huyu ni mfuatiliaji makini tena kwa takwimu wa kila kinachoendelea katika kila eneo la utawala. Rais Magufuli alijipa kazi ya kutumbua majipu na ameifanya kazi hiyo bila kupepesa macho ndani ya serikali na hata ndani ya CCM. Ni dhahiri kwangu kuwa Rais Magufuli ni muumini wa mafundisho ya uongozi ya Peter Ferdinand Drucker, ingawa sina hakika kama rais wetu alisoma maandishi ya mtaalamu huyo mashuhuri, kwamba naomba kunukuu kwa Kiingereza: "It is the duty of the executive to remove ruthlessly anyone and especially any manager who consistently fails to perform with high distinction. To let such a man stay on, to let such a man stay on corrupts others." Tafsiri yake ni kuwa ni wajibu wa mtendaji mkuu kumwondoa bila huruma mtumishi yeyote na hasa meneja yeyote ambaye daima anashindwa kutekeleza kazi zake kwa kiwango cha kupata nishani. Kuacha mtu kama huyu aendelee kazini inashawishi wengine kufanya vibaya. Mheshimiwa Spika, kiongozi wetu mkuu amesimamia kwa karibu nidhamu ya matumizi katika wizara, idara na taasisi za serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa, ikiwa ni pamoja na kudhibiti safari za watumishi wa umma nje ya nchi, na hata yeye mwenyewe hajasafiri nje ya bara la Afrika tangu alipochukua hatamu za uongozi wa nchi hii hadi sasa. Amefuta baadhi ya sherehe za kitaifa na kuelekeza fedha zilizokuwa zimepangwa zitumike kwenye maeneo mengine yenye uhitaji mkubwa. Na alipiga marufuku kitu kinaitwa mkukubi. Kwa wasiofahamu, mkukubi ni kifupi cha kilichokuwa kinaitwa kininja kama mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini binafsi kupitia posho za kwenye makongamano, semina na warsha zilizokuwa zinafanyika kwenye kumbi za hoteli, kwenye kumbi za kukodi na hoteli. Aidha, alipunguza misafara mirefu ya kusindikiza viongozi kwenda kwenye matibabu au kupima afya zao nje ya nchi, huku akiacha hospitali ya taifa ya Muhimbili na hospitali za rufaa nchini zikiwa zinadidimia. Mtakumbuka pia alichukua hatua isiyotarajiwa ambayo iliwaduaza watu wengi na hata kupelekea wengine kumlaumu pale alipoamua kumpeleka mke wake First Lady hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu, ambapo alilazwa kwa siku kadhaa badala ya kumpeleka nje. Mheshimiwa Spika, Rais Magufuli ni jemadari mwenye msimamo usiotetereka hata kwenye kilele cha hatari, yani crisis, kama wakati wa malalamiko kuwa vyuma vimebana, lakini pia katika kipindi cha uhaba wa mafuta ya kula na hivi karibuni wakati watawala wengine wakilazimisha wananchi wao kubakia majumbani, yani lockdown, ili kukabiliana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19. Kwa mshangao wa watu wengi, Rais Magufuli aliagiza Watanzania tuendelee kuchapa kazi na tuzingatie maelekezo ya wataalamu wa afya kujikinga na korona, huku tukiendelea kumwomba Mungu. Aidha, katika nafasi yake kama amiri jeshi mkuu ameendelea kuliamini jeshi, kulijengea uwezo na kulishirikisha katika miradi mbalimbali ya kimkakati ya ujenzi wa uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha utawala wake, Rais Magufuli ameendelea kumtanguliza Mungu katika kazi zake na kuwaelekeza viongozi anaowateua na wananchi kwa ujumla wao wafanye hivyo hivyo. Ameonyesha unyenyekevu na ukarimu sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuenzi mchango wa awamu za uongozi zilizomtangulia, kuchangia ujenzi wa nyumba za ibada, misikiti na makanisa, kukusanya sadaka kanisani yeye mwenyewe, kushiriki misiba ikiwa ni pamoja na ile inayogusa viongozi wa vyama vya upinzani, kutembeza sinia lenye vitafunio vya chai pale Ikulu Dar es Salaam na Chamwino kwa wageni wake, na kunywa chai au kahawa au kununua bidhaa na matunda kutoka kwa wajasiriamali wadogo. Rais Magufuli ana huruma na anaumizwa na kilio na machozi ya wanyonge au wanaodhulumiwa na hasiti kuwafuta machozi hapo hapo. Ni kwa mantiki hiyo kiongozi wetu huyu amewatembelea wafungwa magerezani kujionea hali halisi na kuongea nao na kufanya uamuzi wa kusamehe idadi kubwa sana ya wafungwa na mahabusu. Na kama hiyo haitoshi, baba huyu ameendeleza moyo wake wa msamaha hata kwa waliombeza na kumtusi. Mheshimiwa Spika, kiongozi wetu mkuu ni mzalendo namba moja ambaye amevaa koti la baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere na kufufua ndoto zake za maendeleo ya taifa letu. Alianza kwa kupiga vita rushwa na ukwepaji kodi vilivyokuwa vimekithiri bandarini na TRA na kufanikiwa kuongeza ukusanyaji wa mapato ya kodi kutoka wastani wa shilingi bilioni 825 kwa mwezi kabla ya utawala wake hadi wastani wa shilingi trilioni 1.5 kwa mwezi mwaka 2019 na 20. Aidha, alielekeza mikataba ya madini na huduma muhimu katika mawasiliano ipitiwe upya na kutunga sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa maliasili wa mwaka 2017 ili kulinda rasilimali za taifa na kuhakikisha Watanzania wananufaika na kujenga uzio wenye urefu wa kilomita 24.5 kuzunguka mgodi wa madini ya Tanzanite kule Mirerani na kuanzisha masoko ya madini. Aidha, aliamua kutekeleza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya chama cha tano kilichofanyika tarehe 30 Agosti hadi tarehe 1 Septemba mwaka 1973 kuhamisha makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amethubutu kutekeleza miradi mikubwa ya kielelezo iliyobuniwa na baba wa taifa, ikiwa ni pamoja na bwawa la Nyerere la kuzalisha umeme megawati 2115 katika mto Rufiji, kujenga uchumi wa viwanda, kujenga reli ya kisasa, kufufua shirika la ndege la Tanzania kwa kununua ndege mpya, kujenga viwanja vya ndege, kuendeleza ujenzi wa barabara kuu na za mikoa kwa kiwango cha lami na madaraja makubwa, kununua meli mpya za abiria na mizigo na kukarabati za zamani na vivuko, pamoja na kukarabati na kuboresha bandari katika ukanda wa bahari na maziwa makuu. Mheshimiwa Spika, rais wetu huyu ana akili ya kisayansi ya kudadisi na kuhoji kila jambo, ikiwa ni pamoja na usahihi wa vipimo vya mafuta ghafi ya kula na hata ugonjwa wa korona. Rais Magufuli amekuwa mfano bora wa kutumia na kuenzi lugha ya Kiswahili hata kufikia kuwa moja ya lugha zilizokubalika kutumika katika jumuiya ya kusini ya nchi za kusini mwa Afrika SADC. Mheshimiwa Spika, Rais Magufuli ni kiongozi anayetuhimiza Watanzania kuwa wamoja na kusisitiza kuwa maendeleo hayana chama. Mheshimiwa Rais Magufuli ana nidhamu kubwa ya kufanya kazi, yani relentless work ethic. Waheshimiwa mawaziri wenzangu wanafahamu vizuri sana simu zake za usiku wa manane kuanzia saa 8 hadi saa 11 alfajiri. Kwa Kwa sababu hiyo, baadhi yetu ilitubidi kubadilisha hata muda wa kulala usingizi. Na hii ilinikumbusha maneno ya Shimon Peres aliyekuwa waziri mkuu wa Israel kwa mawaziri wake kwamba wakati wa vita waziri wa Israel hana budi kutosinzia, ni wajibu wake kubaki macho. Yaani, an Israel minister shouldn't sleep. It is a minister's duty to stay awake. Mheshimiwa Spika, mwisho japo si kwa umuhimu, rais wetu ni mkakamavu na mpenzi wa maendeleo ya michezo nchini. Mnafahamu katika ubora wake mazoezi ya push-up anazopiga usiige. Mtakumbuka pia jinsi alivyowaalika Ikulu Dar es Salaam vijana wetu wa timu ya taifa wenye umri wa miaka chini ya miaka 17 na makocha wao ili kuwajengea ari ya utaifa na kushinda. Aidha, naamini hamjasahau siku Mheshimiwa Magufuli alipokwenda uwanja wa Taifa kujionea mpambano wa watani wa jadi Yanga na Simba na kushuhudia mnyama akipigwa mkuki mmoja wa sumu kali na Bernard Morrison. Mheshimiwa Spika,
Rudia!
inaonekana Mheshimiwa Waziri Mkuu na wewe Mheshimiwa Spika na hata Mheshimiwa Naibu Spika, machale yaliwacheza mapema siku hiyo, hamkuonekana uwanjani.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naona muda.
Mheshimiwa Spika, huo ndio ushuhuda wangu juu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na ushuhuda wangu ni wa kweli. Swali ambalo napenda kila Mtanzania ajiulize ni je, mimi na wewe tunatimiza kikamilifu wajibu wetu kwa nchi yetu? Kisha achukue hatua. Na mojawapo ya suala ambalo nataka kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa ni kwamba Watanzania wote tuliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu 2020 tumpe zawadi ya kura ya ndio.
Tuna imani na Magufuli. Oya, oya. Tuna imani na Magufuli. Magufuli kweli, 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 kweli Magufuli. Magufuli kweli, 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 kweli Magufuli.
Mheshimiwa Spika, narudia tena, nataka kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa Watanzania wote tuliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 2020 tumpe zawadi ya kura ya ndio rais huyu ambaye amekuwa mfano wa kuigwa na wa kipekee katika bara la Afrika kama shukrani yetu kwake kwa kazi yake iliyotukuka, ili aendelee kuipaisha nchi yetu ya Tanzania kwa kipindi cha pili cha miaka 5. Watanzania, msisahau pia kumpatia rais wetu wabunge na madiwani wanaomudu maadili na mwendo wa hapa kazi tu.
Na kama itawapendeza wananchi wenzangu wa Buhigwe na chama chetu, basi iwe pamoja na mimi mtumishi wenu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nawaambia, Mheshimiwa Spika, nawaambia kweli Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Spika, nawaambia kweli Watanzania wenzangu, rais huyu ni tunu ya thamani kubwa kwa Tanzania na utawala wake ni fursa kubwa ambayo kama hatutaitumia vizuri, basi mjue itatuchukua miaka mingi ijayo kuifikia Tanzania mpya tunayoitamani. Na kwa Mheshimiwa Rais, najua unafuatilia hotuba hii. Sina maneno mazuri ya kukushukuru kwa kuniinua, kwa kunipa heshima kubwa ya kulitumikia taifa katika serikali yako na kwa kuniongoza vizuri katika utumishi huu. Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde, akufadhili na kukupa amani wewe na familia yako. Mheshimiwa Spika, hitimisho. Hii ni hotuba yangu ya mwisho katika bunge hili ambayo imeeleza mwenendo wa utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2019-2020, mafanikio ya kishindo yaliyopatikana na hatua muhimu ambazo serikali inakusudia kutekeleza katika mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi hiki cha miaka 4 na miezi 5 ambacho nimepewa heshima na dhamana kubwa ya kuwa waziri wa fedha na mipango wa nchi yetu, nina jambo moja tu la kusema kwa Watanzania. Asanteni sana. Ninasema asanteni sana kwa sababu Watanzania wengi nje na ndani ya serikali wamekuwa wakinitia moyo na kuniongezea ujasiri wa kufanya kazi hii kwa manufaa ya Tanzania. Hata hivyo, mimi ni binadamu na kwa hakika sio mkamilifu. Ninawashukuru kwa dhati wote walionikosoa kuhusu sera za uchumi na utekelezaji wa bajeti kwa nia ya kujenga, na ninawaomba radhi pale ambapo niliwakwaza katika kutekeleza majukumu yangu. Lakini kwa wale wenye maslahi binafsi walioniona mimi ni kikwazo kwao, natumaini sasa wamenielewa na Mungu awasamehe. Na kwa yale niliyoweza kufanya vizuri, sistahili kupewa sifa peke yangu kwa sababu tuliyafanya pamoja. Napenda niseme mambo mawili tu ya kuwaaga. La kwanza, kwa yeyote atakayeteuliwa katika nafasi hii baada yangu, ajitahidi kujinyenyekeza kwa kuwa na hofu ya Mungu, asimamie maslahi ya taifa na haki za wananchi wanyonge, ashinde vishawishi vya rushwa, azingatie sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza ukusanyaji wa mapato, ukusanyaji wa mikopo, upokeaji wa misaada, ugawaji wa rasilimali fedha na kusimamia matumizi ya serikali ili yawe yenye tija, na afanye hivyo bila kuyumba. Aidha, ajitahidi kuwa makini kufuatilia mwenendo wa uchumi wa taifa na dunia ili ashauri ipasavyo juu ya sera na mipango ya kiuchumi na hatua za kuipeleka Tanzania mbele. Na katika hili atumie ujuzi na uzoefu alio nao, lakini pia ashirikiane na kuthamini ushauri wa wataalamu ndani ya serikali na taasisi zake. Aidha, ni muhimu sana afungue masikio yake kwa mahitaji ya sekta binafsi na ushauri wa Bunge. Jambo la pili, Tanzania tuko katika vita ya kiuchumi ambayo ni lazima tushinde. Hakuna mbadala wa ushindi. Jambo la muhimu ni kwamba hatuna budi kujitambua, tuwajue Vema maadui zetu wa ndani na nje na mbinu wanazotumia, na tujipange kimkakati, ikiwa ni pamoja na kuwahi kutumia vema fursa zinazoibuka na vile vile kuingia ubia na marafiki zetu, lakini uwe ubia unaonufaisha pande zote. Uwezo wa kupambana na kushinda vita hivyo tunao, sababu tunazo na nia tunayo. Hata hivyo, ili tushinde, sharti la kwanza, lazima tuendelee kuwa wamoja na kuwa na uaminifu wa hali ya juu kwa taifa, hususan kulinda maslahi ya taifa. Sharti la pili, kuanzia muhula unaofuata wa serikali ya awamu ya tano na kuendelea, ni lazima pawepo ujasiri wa kufanya maamuzi ya kuwekeza kwa kiasi kikubwa kibajeti kwenye sayansi na teknolojia mpya na ya kisasa kabisa kwa kuibua, kujenga, kulea na kuthamini vipaji na utaalamu, na kwa kipekee kabisa ndani ya majeshi yetu na vile vile kwenye taasisi za utafiti na ufundi stadi na vyuo vikuu. Wakati umefika sasa taifa letu liweke msukuma mahususi kuamsha fikra bunifu za Watanzania na hasa vijana ambazo naamini hazijatumika ipasavyo. Aidha, ni muhimu sekta binafsi ishiriki kuwekeza katika maendeleo ya sayansi na teknolojia na ichangamkie fursa zinazoambatana na uwekezaji huo katika sekta zote za uzalishaji na huduma. Nina hakika pia kuwa Mungu yuko upande wetu kama tutaendelea kumtegemea. Kwa upande wangu, ninawahakikishia kwamba nitaona fahari kuendelea kulitumikia taifa letu katika sekta ya umma au sekta binafsi kadri Mungu atakavyonituma. Mheshimiwa Spika, napenda kumaliza hotuba, kusoma hotuba hii. Napenda kumalizia kusoma hotuba yangu ya mwisho ya bajeti kuu ya serikali kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote kwa ajili ya fadhili zake na kwa uaminifu wake. Siku niliyomuita aliniitikia, akanifariji kwa kunitia nguvu. Nitaendelea kumuhimidi kila wakati. Mtukuzeni Mungu pamoja nami. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono.